Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, karibu kwenye dondoo za michezo kutoka Habari Kwanza. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, na leo moja kati ya dondoo ambazo tunakuletea ni kuhusu kocha mpya wa klabu ya Yanga Zlatko Krmpotić ambaye ndio anakuja kukinoa kikosi cha Yanga. Sasa rekodi zake tu ni kama hizi zifuatazo, ambapo Zesco United aliajiriwa Februari lakini alitimuliwa Septemba kutokana na matokeo mabovu. Lakini hata hivyo baada ya kuondoka Zesco walinyakua ubingwa. APR hakuwa na msimu mzuri, alimaliza nafasi ya pili, lakini msimu wa nyuma yake APR walikuwa mabingwa. Na katika klabu ya Jwaneng Galaxy, baada ya mtifuano na bodi ya klabu hiyo, mwisho wa msimu kocha huyo alitimuliwa ikiwa ni miezi 6 tu tangu alivyoanza kuifundisha timu hiyo. Lakini mechi ya mwisho ya msimu mashabiki walikuwa wakiimba sana jina lake uwanjani, lakini mgogoro wake na bodi haukumwacha salama. Ikumbukwe Krmpotić hakubeba taji lolote, alimaliza nafasi ya pili, lakini msimu uliofuata klabu hiyo ikabeba kombe la ligi. Mafanikio yake makubwa ameyapata kama mchezaji, lakini hana mafanikio makubwa hapa Afrika akiwa kocha mkuu. Akiwa TP Mazembe alikuwa kocha msaidizi wakati wanabeba klabu bingwa, lakini alicheza Red Star Belgrade kama beki namba 2 ambapo alibeba mataji 5. Amecheza kwa mafanikio makubwa sana huyu jamaa. Labda tuseme ukweli, kwa ndani ya Afrika sioni chochote kikubwa ambacho alichokipata kocha huyu, labda aanzie katika klabu ya Yanga. Na kupitia ukurasa rasmi wa Privaldinho, yeye anasema kwamba kwa utafiti wake ni kocha mjeuri, yale yale ya kina Eymael, labda kama atabadilika. Pia anasema haoni sababu ya kumpa sifa ambazo hana. Waswahili wanasema kila shetani ana mbuyu wake. Mwisho anamalizia kwa kusema mwambieni asije na mabegi mengi, kwani yatakuwa mzigo kwake wakati wa kuondoka. Nawe mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, unao nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini kwa kutuambia kutokana na rekodi hizo ambazo unaziona kwa kocha huyo mpya wa Yanga, wewe una ushauri gani kwake akiwa ndo kwanza anakuja kuifundisha Yanga na akiwa bado hajapata mafanikio makubwa kwenye kama kocha, lakini akiwa amepata mafanikio makubwa kama mchezaji.